Naunga mkono kwanza raha ya kulewa uamke unajuta. Kwanza unaambiwa ukilewa usichati. Basi unatakiwa uamke asubuhi ujue umegombana na nani, jana ulipoteza sijui simu wapi, na vitu kama hivyo. Sasa ukiamka sasa yale majuto sasa. Hiyo ndo raha ya pombe. Mimi imeshanikuta of course, ni mara kibao, lakini sasa ndo kesho yake unakuja kurealize kwamba hiyo ndo ilikuwa vibe yenyewe.
Sasa raha ya pombe bwana, ukiamka asubuhi lazima ujute cha kwanza, lakini pia kingine ni hangover, zile hangover zile. Ndio hapo unajua hii ni raha ya pombe. Mfano kama mimi kisha kunitokea mara nyingi tu kibao.
Ni kweli kwa sababu unavoenda kutumia pesa kununulia vinywaji, unajua unavoamka asubuhi unajikuta huna hata shilingi 100, hata hela ya supu yenyewe huna, ndo unaanza kujuta. Bora ningetulia zangu maskani, bora nisingelewa. Inatokea hivyo ukitumia pesa kununua vinywaji baadaye lazima kujuta. Mi ishanitokea sana, najutaga by the way, najuta. Kununua pombe kujutia, hiyo ndo kawaida. Of course ukiangalia walevi wengi huwa wakinunua pombe mara nyingi huwa wanajutia, bora jana nisingelewa, kutokana na vitu ambavyo atavifanya akiwa amelewa.
Ukweli kwa maoni yangu, raha ya pombe ni uamke unajuta. Ulikunywa mwenyewe lakini afika asubuhi unaona na hangover za kutosha, yani unatamani upate supu, upate nini. Unaamka unasema kwa nini nilikunywa, yani unajutia sana. Yani mimi naona hiyo ndo raha ya pombe. Lakini ukishamaliza hapo jioni naita simu moja tena unaenda kule kule ambako asubuhi uliamka unajuta. Yani lazima uangalie ni namna gani wewe raha inakupa raha na namna gani ambavyo unaamka unajutia kinoma, yani kwa nini nilikunywa jana? Ila jioni simu zikiita tena unaenda maeneo unapiga zako mbili tatu, afu tena unarudi unalala, ukiamka asubuhi unajuta. Yani hiyo ndo raha ya pombe. Kusingekuwa na hivyo sasa tunakunywa ili iweje?